Tayari kulipokea neno la Bwana. Tuwe tayari kulipokea neno la Bwana. Tuwe tayari kulipokea neno la Bwana. Neno la Bwana lina uzima wa milele. Tuwe tayari kulipokea neno la Bwana. Neno la Bwana ndiyo taa yangu milele. Tuwe tayari.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni ndugu wapenzi, tunapoanza tena kipindi chetu cha kuzidi kumtambua Mwenyezi Mungu, kumfuasa Yesu Kristo kikamilifu kupitia kwa neno lake, tunapoendelea na kutafakari maandiko yetu matakatifu katika safari yetu ya Biblia. Ni mafundisho ambayo yameandaliwa ili tupate ufahamu zaidi wa neno lake Mwenyezi Mungu kuanzia Agano la Kale, tunapoanza na kitabu kile cha Kutoka. Lengo letu ni kwamba kila mmoja apate ufasaha wa neno lake Mwenyezi Mungu, kila mmoja apate kuelewa maandiko haya matakatifu na tupate kuyatumia katika maisha yetu ya kila siku. Hekima ambayo Mungu aliwajalia waandishi wa maandiko haya matakatifu, nasi pia tuifahamu na kuielewa ili tuitumie vyema katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo nawakaribisha tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amen. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuja kwako siku hii ya leo tukikushukuru kwa uzima na uhai unaotujalia siku baada ya siku. Tunakualika uwe pamoja nasi katika safari hii ya Biblia Takatifu, tunapolitafakari neno lako kupitia kwa maandiko matakatifu. Tunakuomba hekima uliowajalia waandishi wa maandiko haya matakatifu pate kutufunulia nasi, ili maandiko haya yapate kuingia ndani ya mioyo yetu, tupate kuyaishi siku baada ya siku tunapoendelea kutafakari utukufu wako. Nenda ukatushushie hekima tunayohitaji, tupate kuwa watulivu na wasikivu wa neno lake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Neno lako likaingie katika maisha yetu, neno lako likapate kutawala maisha yetu sisi kama Wakristo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni.
Tuwe tayari kulipokea neno la Bwana. Tuwe tayari kulipokea neno la Bwana. Tuwe tayari kulipokea.
Tumsifuni Yesu Kristu. Basi kama vile tumepata mwaliko wa kupata kuendelea tena na mchakato na mfululizo wa masomo yetu ya Biblia katika safari hii, leo tunaanza rasmi kitabu cha Mwanzo baada ya kufanyiwa utangulizi mzima wa vitabu vyote vya Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo, Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa leo tuanze kuchambua kitabu cha Mwanzo. Kitabu hiki kimepewa jina Mwanzo kwa sababu ni kitabu kinachoonyesha mianzo mbalimbali. Kitabu hiki kimegawanyika katika sehemu mbili. Tutakuwa na sura ya kwanza hadi sura ya 11 ambazo zinazungumzia ama zinaeleza kuhusu historia au kuhusu hadithi mbalimbali za kuumba ulimwengu, na sehemu ya pili itakuwa inazungumzia kuhusu Mababu, ambapo ni kuanzia sura ya 12 hadi sura ya 50, yaani mababu wa imani, mababu wa wana wa Israeli. So sura 11 za Mwanzo zitaelezea kuhusu kuumba ulimwengu. Na tumesema pia sura ya pili itazungumzia kuhusu mababu na watu wa Israeli. Sehemu hii ya kwanza ni hadithi ambazo hazina msingi wa kihistoria, lakini hata hivyo maandishi yaliyoandikwa katika sura hizi 11 ni za muhimu kwa sababu zinatupatia msingi wa yale ambayo tutapata katika Biblia nzima. Hadithi hizi zilipitishwa kwa midomo vizazi baada ya vizazi, na Roho Mtakatifu alizilinda ama alilinda hadithi hizi zisipate kupotoshwa. Inaaminika kwamba hadithi hizi zilipata kuandikwa katika Biblia baada ya karne ya 4 au ya 5, katika wakati Ukristo ulikuwa ushaanza tayari. Kwa hivyo ili zisipotoshe, Roho Mtakatifu aliendelea kuzilinda. Basi naomba tuone mianzo mbalimbali inayofanya kitabu hiki kuitwa kitabu cha Mwanzo. Katika sura ya kwanza mstari wa kwanza tunaona Mungu aliumba mbingu na dunia. Kwa hivyo kitabu hiki kinatupatia mwanzo wa kwanza, mwanzo wa kuumbwa ulimwengu, the creation of the world ama the creation of the universe. Kwa hivyo unakuwa ndio mwanzo wa kwanza unaofanya kitabu hiki kiwe kinaitwa kitabu cha Mwanzo. Pili, tunaona kitabu hiki kikitupatia mwanzo wa mwanadamu. Mwanadamu anaumbwa katika sura ya kwanza mstari wa 27, wakati Mungu anasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, na baadaye akamuumba kweli mtu kwa mfano wake, mwanamme na mwanamke. Kwa hivyo tayari tunaona mwanadamu ashaumbwa, huo tayari ni mwanzo wake. Mwanzo wa tatu ambao tunauona ni mwanzo wa Sabato, the beginning of the Sabbath. Baada ya Mungu kuumba ulimwengu kwa siku sita, akatenga siku ya saba, siku ambayo aliibariki na akaitakasa, ikawa ni siku ambayo ni ya kumwabudu yeye, ni siku ya kupumzika kutoka kwa kazi. Haikumaanisha kwamba Mungu alichoka, ila Mungu alikuwa anataka kutupatia nafasi na sisi tutapokuwa tunafanya kazi zetu tuwe na muda wa kupumzika. Mwanzo wa nne ambao tunauona ni mwanzo wa kazi, the beginning of work. Tunaipata katika sura ya pili mstari wa 15. Mungu akamtwaa mwanamume akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kule kulima na kutunza bustani la Edeni, tayari mwanadamu amepewa kazi. Ni kwamba na sisi wanadamu tunapaswa kukumbatia kazi zetu vizuri, tukizifanya kwa furaha na badala ya kusukumwa, kwa sababu katika kazi tunapata mahitaji yetu ya kila siku. Kadhalika pia tunaona mwanzo wa sheria ama mwanzo wa mwongozo. Mungu katika sura ya pili mstari wa 17 anawapatia mwanadamu au Adamu anapatiwa mwongozo wa kuishi kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hapa tunaona anamwambia, utakapokuwa katika shamba hili la bustani ya Edeni utakula matunda yote, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula hakika utakufa. Kwa hivyo ni mwongozo au ni sheria mwanadamu anayopatiwa ili aweze kuishi vizuri na uhusiano na Mwenyezi Mungu. Pia katika kitabu hiki cha Mwanzo tunaona mwanzo wa ndoa. Katika kitabu cha sura ya pili mstari wa 24 inasema, ndio maana mwanamume humwacha baba yake na mama yake akaambatana na mkeo, nao wawili huwa mwili mmoja. Tayari hapa tunaona ndoa ikiwa imeanzishwa na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ni mwanzo wa ndoa, ya ndoa zingine ambazo tutaziona baadaye katika vitabu mbalimbali vya Biblia. Kwa hivyo ndoa inaanzishwa na Mungu mwenyewe. Pia tunaona mwanzo wa dhambi.
Mwanzo wa dhambi katika sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Mwanadamu amepewa sheria na Mwenyezi Mungu lakini hakuzifuata, na tunamwona sasa anaanguka katika dhambi. Mstari wa 6 unatuambia mwanamke alipoona kuwa mti huo ni mzuri kwa chakula, wavutia macho na kwamba wafaa kwa kupata hekima, akachuma tunda lake akala, akampa na mmewe, naye pia akala. Tunaona tayari kiburi cha mwanadamu na kutotii kwake kunakuwa ndio mwanzo wa dhambi. Ndio maana ikapewa dhambi ya asili, dhambi ya kwanza. Kosa alilofanya Adamu na Hawa ni kiburi chao na kutomtii Mwenyezi Mungu. Pia katika kitabu hiki tunaona mwanzo wa ukombozi. Tayari mwanadamu ashamkosea Mwenyezi Mungu kwa kutenda dhambi, lakini Mungu tayari anaanza mpango wa ukombozi. Sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 15, lakini sana sana mstari wa 15 ambao unasema, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake, yeye atakiponda kichwa chako, nawe utamuma kisigino chake. Haya ni maneno ambayo Mungu anamwambia nyoka baada ya kumshawishi mwanadamu na kumpotosha akatenda dhambi. Katika Biblia somo hili ama mstari huu wa 15, sura ya 3 mstari wa 15 unakuwa ni mwanzo wa habari njema, tangazo la kwanza la habari njema katika Biblia. Habari hii inakuja kwamba uadui unaozungumziwa hapa ni mwanadamu na shetani, kwamba hizi ni falme mbili ambazo zitakuwa zinavutana hapa na pale, lakini ufalme wa shetani utashindwa na ufalme wa Mungu kwa sababu ya maneno yanayosemekana kwamba atakiponda kichwa chake, yaani uzao wa mwanamke ambaye atakuwa ni Bikira Maria katika Agano Jipya, uzao wake Yesu Kristu utamponda shetani kichwa, utampokonya Yesu, utampokonya shetani funguo za kuzimu na mamlaka yake yote. Kwa hivyo Kristu Yesu atakuwa ni mshindi, na ndiposa tunasema ufalme wa Kristu utakuwa umeshinda, na hapo tutakuwa tumekombolewa katika utumwa wa dhambi. Kwa hivyo Mungu anaamua kwamba hatamwacha mwanadamu baada ya kuanguka katika dhambi. Mara hapo hapo tayari anaanza mpango wa kumkomboa. Anaweka ahadi hiyo na anaitimiza baadaye kwa ujio wa Yesu Kristu ambaye hatimaye anatukomboa katika dhambi. Pia tunaona katika kitabu hiki mwanzo wa adhabu ya dhambi, the punishment due to sin. Katika sura ya 3 mstari wa 16 tunaona jinsi Adamu anapopewa adhabu, Hawa anapewa adhabu. Sana sana Hawa anaambiwa hivi: kisha akamwambia mwanamke, nitakuzidishia uchungu wa kuzaa, utakuwa na hamu ya mmewe, naye atakutawala. Uchungu wa kuzaa, mwanadamu alipaswa asiwe na uchungu wakati wa kuzaa, huyu mwanamke ambaye ni Hawa. Adamu alipaswa afurahie kazi yake, isiwe ni kazi ya kumuumiza. Ilikuwa akigusa tu kidogo, akilima mahali padogo kwa furaha, panampatia mazao ya kutosha. Lakini dhambi ikamfanya sasa mwanadamu, mume lazima atoe jasho lake apate kula, mke lazima azae kwa uchungu milele. Adhabu zinaingia milele. Adhabu inaingia duniani. Pia tunaona mwanzo wa kifo. Katika sura ya 4 mstari wa 10 tunaona baada ya dhambi kuingia ulimwenguni katika sura ya 3 yanaanza kuchochea matokeo yake. Kwa hivyo kifo kinakuwa ni matokeo ya dhambi ya asili ambayo tunamwona Kaini akimua ndugu yake Abeli kutokana na wivu, kutokana na chuki, ambayo ni yote ni matokeo na vichocheo vya dhambi ya asili. Pia katika kitabu hiki cha Mwanzo tunaona mwanzo wa maagano ya Mungu. Maagano ama the covenant. Mungu anaanza kuweka ahadi zake na ahadi hizo anazitimiza kwa njia moja au nyingine.
Tunaona hasa katika sura ya 9 mstari wa 11 Mungu akiweka ahadi au agano na Noa anaposema kwamba viumbe vyote hai havitaangamizwa tena kwa gharika, na punde tu tutakapoona alama ya upinde itanikumbusha kwamba ahadi yangu niliamua kuiweka kwamba sitaangamiza wanadamu kwa ahadi. Kwa hivyo hii ndiyo mianzo mbalimbali katika kitabu cha Mwanzo inayoifanya kitabu hiki kiitwe kitabu cha Mwanzo, Genesis, ama Waebrania walikuwa wanakiita the book of beginnings kwa sababu ni mianzo mbalimbali. Naam, katika kitabu hiki pia tutaona kwamba kitakuwa kinatupatia sura tatu za ulimwengu. Sura tatu hizi, sura ya kwanza ni ulimwengu jinsi ulivyotoka mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Ulimwengu huu ulikuwa unapendeza na ulikuwa mzuri sana, na Mungu alitaka uwe hivyo milele. Tunauona katika sura ya kwanza na sura ya pili. Pili, tunaona sura ya pili ambayo ni ulimwengu kama ulivyokuwa baada ya dhambi, yaani baada ya mwanadamu kujitengezea ulimwengu wa dhambi ambao si ule ambao Mungu alikusudia. Hapa katika ulimwengu huu wa pili ama sura hii ya pili ya ulimwengu tunaona uasi wa mwanadamu, tunaona uharibifu, tunaona hali ya utulivu na amani vikiwa vimetoweka. Tunaona kwamba mateso, chuki, vurugu vikaingia katika dunia yetu. Tunaipata haya katika sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 11. Hata hivyo pia katika picha ya tatu tunaona sura ya ulimwengu ambapo ni jibu la Mungu kwa hali hii ya dhambi. Yaani Mungu hakumwacha mwanadamu aendelee kutaabika katika hali hii ya kukosa matumaini na kuwa na mateso. Alileta tumaini na akaanzisha historia ya wokovu. Kwa hivyo sura ya tatu tunaona ulimwengu ukianzishwa katika historia ya wokovu, Mwanzo sura ya 12 na kuendelea. Na sura hii ya wokovu tutaiona Mungu akianza hatua kwa hatua, kuanzia kwa kina Abrahamu, kwa kina Noa, na hatimaye tunaiona ikikamilika kwa Yesu Kristu mwenyewe anapokuja ulimwenguni. Naam, pia katika kitabu hiki tutaanza kuangalia sasa sura ya kwanza na sura ya pili, tukiona uumbaji, Mungu akiumba ulimwengu. Baada ya kupata hizo picha tatu na jinsi kitabu hiki kimegawanyika, tumeona sura ya kwanza mpaka 11, alafu sura ya 12 mpaka sura ya 50. Sasa sehemu ya kwanza tutaanza kuangalia uumbaji, ambapo ni sura ya kwanza na sura ya pili. Katika sura hii tunaona kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa uumbaji. Yeye mwenyewe ameumba kila kitu na hakuna kilichoumbwa ambacho hakikuumbwa na yeye. Ni yeye mwenyewe aliyeumba. Sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili inataka kutueleza kwamba Mungu alikuweko tangu milele. Yeye hana mwanzo wala hana mwisho. Kwamba kitu ambacho hakina mwanzo wala hakina mwisho, basi hicho ni kitu cha kipekee, na uwezo huo unapatikana kwa Mungu peke yake. Vitu vyote vina mwanzo, na vyote vilivyo na mwanzo basi viko na hatima yake. Kitabu hiki pia kinataka kutueleza, ama sura hii inataka kutueleza kwamba ulimwengu na vyote vilivyomo havikutokea tu. Mungu ndiye aliviumba. They did not just emerge. Mungu aliviumba. Licha ya kwamba hata sayansi itazungumzia jinsi ulimwengu ulivyoumbwa, lakini tunafahamu kwamba Mungu ndiyo mwanzilishi wa vyote vilivyomo. Pia sura hii inatupatia kwamba, ama inatufundisha kuwa dunia na vyote vilivyomo mwanzo wake ni Mungu. The beginning of everything is God. Pia tunajifundisha kuwa Mungu hakutumia chochote kama vile pepo au miungu mingine kuumba, lakini aliumba kwa uwezo wa neno lake.
The power of the word. Mungu alitumia neno lake kuumba. Uwezo wake wa uumbaji unaonekana anaposema na uwe mwanga, mwanga ukawa. Sura ya kwanza mstari wa 3. Na uwe mwanga, kwa kutamka tu mambo yakawa yanafanyika. Kwa hivyo alihusika yeye mwenyewe, si kwamba mambo yalikuwa yanatokezea tu. Kulingana na hadithi ya uumbaji katika sura ya kwanza, Mungu aliumba dunia kwa muda wa siku 6. Walioandika sura hii huenda ikawa ama wanakisiwa kuwa ni makuhani, na kazi ya kuhani ni kuwaongoza watu katika kumwabudu Mungu, na wanadamu wanamwabudu Mungu katika liturujia. Hasa wao wanatilia mkazo siku ya Sabato. Ndiposa katika sura ya kwanza na sura ya pili tunaweza kupata hadithi mbili za uumbaji. Sura ya kwanza wanaokisiwa kuandika ama mwandishi aliyekisiwa yaonekana ana ukuhani ndani mwake au ni makuhani. Ndiposa wanavutia kuhusu mambo ya Sabato. Inasema kwamba siku ya saba Mungu akapumzika, yaani siku ya kumwabudu Mungu. Mungu amefanya kazi kwa siku 6 na siku ya saba anapumzika. Basi pia mwanadamu anapaswa kumwiga muumba wake, apumzike siku ya saba na atoe nafasi ya kumwabudu Mungu. Pia mwandishi anataka kueleza ya kwanza, mwanzo wetu ni Mungu na yeye peke yake ndiye ukomo wetu. Kwamba mwanzo wetu ni Mungu na ukomo wetu ni Mungu, na kama yeye ndiye mwanzo na ukomo wetu, basi tupaswa kumwendea yeye katika ibada. Mwanadamu ndiye kilele cha uumbaji. Jambo lingine ambalo tunajifundisha katika sura hii ni kwamba mwanadamu ndiye kilele cha uumbaji. The human being is the climax of creation. Na ukiangalia ni kweli, kwa sababu anaumbwa mwisho. Ni siku ya sita ndiyo, lakini mwanzo Mungu akaumba vitu vingine. Hiyo siku ya sita anamalizia na kumuumba mwanadamu. Vitu vyote vimeumbwa kwa ajili yake. Hii inatokana na hali kwamba huwezi ukapeana mtu kile kitu ambacho huna. Huwezi ukarithisha watoto wako mali ambazo huna. Ndiposa Mungu anaumba vyote kwanza, alafu anampatia mwanadamu, anamwambia sasa hivi vyote utamiliki, ni vyako. Kwa hivyo hangemuumba mwanadamu kwanza, bali anamuumba mwisho ndio aweze kumkabidhi vyote alivyoviumba. Mwanadamu anapewa mamlaka ya kuvitawala vitu vyote, lakini sio kwamba yeye atawaliwe na viumbe hivyo. Kwa hivyo mwanadamu amepewa mamlaka ya kutawala vyote na asiruhusu viumbe hivyo vipate kumtawala yeye mwanadamu. Katika sura hii tunaendelea kuona uumbaji wa mwanadamu. Katika sura ya pili, mwanadamu anaumbwa na Mungu kutoka kwa mavumbi. Katika sura ya kwanza hatujaambiwa jinsi mwanadamu ameumbwa, lakini sura ya pili tunaambiwa. Katika sura ya kwanza inasema tu Mungu akaumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Lakini katika sura ya pili mwandishi anatuelezea zaidi jinsi mwanadamu alivyoumbwa, kwamba mwanadamu aliumbwa kutoka kwa mavumbi na Mungu akapulizia uhai wake. Yaani Mungu akaweka sura yake ndani ya huyu mwanadamu. Ile pumzi aliyompulizia mwanadamu ndiyo sura yake. Kwamba mwandishi anataka kutuonyesha uzima wa mwanadamu umetoka moja kwa moja kwa Mungu. Na Mungu anapotaka kumuumba mwanadamu anataka mpango wake wa kumuumba ujulikane, ndio maana anasema na tuumbe. Wakati akiumba vile vitu vingine alikuwa anataja na kuwe na mwanga, mwanga unakuwa, na kuwe na miti, miti inakuwa. Lakini anapoumba mwanadamu anataka mpango wake ujulikane, kwa sababu huyu ama hiki ni kiumbe spesheli, kiumbe maalum. Anasema na tuumbe mwanadamu kwa sura na mfano wetu. Mwanadamu anaumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, yaani mwanadamu anakuwa sasa ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Ndiposa anapewa mamlaka ya kuendelea kutunza ulimwengu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Pia inatufundisha kwamba mwanadamu amepata wito wake wa kipekee wa kukua na kuwa kile ambacho Mungu Alichokiumba. Yaani Mungu akaumba mwanamme na mwanamke. Anataka mwanamme akubali wito wake wa kuwa mume na mke akubali wito wake wa kuwa mke. Mwanadamu anapewa viumbe kama zawadi kutoka kwa Mungu, vile viumbe vingine vyote. Huyu mwanadamu anapewa vipaji maalum tofauti na wanyama au tofauti na viumbe vingine. Anapewa akili, anapewa ufahamu, anapewa uhuru. Mambo matatu yenye uzito ambayo viumbe vingine hawakupewa. Mwanadamu anao uwezo kutokana na zawadi hizi, basi anao uwezo wa kupanga, anao uwezo wa kuamua, anao uwezo wa kufikiri na wa kufanya maamuzi au kuchagua. Kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ni wito. Ni jukumu la kufanya jitihada na kuwa sura hiyo ambayo Mungu aliumba kila siku. Kila mmoja wetu anapaswa kujitahidi mara kwa mara kuendelea kuwa ile sura ambayo Mungu aliiumba. Yaani wakati wote nisitoke nje ya ile sura nikawa kitu kingine. Kwa hivyo Mungu ni kila kitu kizuri kwa ukamilifu. Yeye ni upendo, yeye ni huruma, yeye ni hekima, yeye ni kila kitu. Kwa hivyo anataka tutoe, tu withdraw ama tuvute vile vyote tunavyohitaji kutoka kwake. Ndio maana akatumba kwa sura yake. Yeye ametupa vipaji hivi kwa kiasi tu. Yeye anataka tuvitumie hivi alivyotupa. Tumepokea kwa upendo, kwa huruma, hekima, kwa kiasi tu, ili tuweze kushirikishana na wenzetu. Anataka hekima tuliyo nayo, huruma tuliyo nayo, ambayo pia vyote vinatoka kwake. Hekima tuliyo nayo tuitumie kwa kiasi na pia kushirikishana wenzetu. Ninaposhirikishana vipaji alivyo nipa Mungu, kipaji hicho kinaendelea kukua ndani mwangu. Nikiendelea kufundisha, ninaendelea kujua zaidi. Nikiwa na uchoyo na kipaji hicho, nacho kipaji hicho kinalala ndani mwangu. Ukiwa na ujuzi, ukifundisha watu zaidi, kipaji kile ndani mwako kinazidi kuboreka. Siku moja mwanafunzi wako atakuletea kitu kipya cha kutengeneza. Wewe umezoea kutengeneza meza za round, lakini kesho atakuletea meza ya shape tofauti. Hapo utakuwa nawe umeendelea kukua. Mwanzo 27:1-27, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Wito wetu wa kwanza ni kama wanadamu tumesema ni kuwa kile kitu ambacho Mungu aliumba, yaani kuwa mwanamume na mwanamke. Mwanamke na mwanamume wameumbwa ili kusaidiana, na kuna sababu Mungu akaumba mume na mke. Ikiwa mke na mume wanaishi kwa amani, basi ile sura ya Mungu inaonekana wazi. Mwanamume na mwanamke wana hadhi sawa, hivyo wanapaswa kuheshimiana. Hadhi hii, the dignity of the human being, man and woman, inaonyeshwa wakati Mungu anaposema Mwanzo 27 aliwaumba mwanamume na mwanamke. Hapo hatujaambiwa ni nani aliyeumbwa mwanzo, hatujaambiwa ni nani alikuwa mbele. Ni katika sura ya pili tutaenda kuona kwamba mwanamume ndiye aliyeumbwa mwanzo. 1:28 tunaona pia uzazi unakuwa ni kipaji kinachotoka kwa Mungu. Mungu anawashirikisha wanadamu kazi yake ya uumbaji. Anawaambia zaeni muongezeke mkaijaze dunia. Kwa hivyo Mungu anataka mwanadamu ashirikiane na yeye katika kazi ya uumbaji. Na kama unashirikiana na Mungu katika kazi ya uumbaji, basi wanandoa wanakuwa ni waumbaji wenza na Mwenyezi Mungu. Yaani wanamsaidia Mungu katika kazi ya uumbaji. Japo yote hata uhai huo unatoka kwa Mungu, basi wanakuwa ni vyombo vya kushirikiana na Mungu katika kazi hiyo. Uumbaji unakuwa ni tendo la Mungu, na kwa hivyo mwanadamu hapaswi kulishuhudia. Na kwa sababu hiyo Adamu anapewa usingizi mzito. Mwanzo 2:21 mpaka 22. Wakati Mungu anamuumba Hawa, anamweka Adamu katika usingizi. Hapa Mungu anatufundisha kwamba uumbaji si tendo la kuonekana na mwanadamu.
Ni kazi ya Mwenyezi Mungu na mwanadamu anapaswa kushuhudia matokeo yake. Ndiposa katika maisha yetu ya kawaida tunaona mambo yakifanyika, tunaona matokeo yake. Angalia kucha zako jinsi zinavyokuwa. Angalia nywele zako jinsi zinavyokuwa ukitoka kinyozi. Tutakuja kuona nywele imeongezeka tu tayari, lakini kwa macho yetu hatutaona nywele ikiongezeka kidogo kidogo. Ukichunguza hata mimea wakati inapomea, unapima na rula unaona imeongezeka, lakini kwa macho yako hutaona ikiongezeka. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mungu anataka tuone matokeo. Ubavu ni ishara ya uhusiano wa karibu uliopo kati ya mwanamke na mwanamume. Ukiangalia ubavu, kazi yake ni kulinda vitu vya ndani ambavyo ni vidhaifu na vya maana sana. Ukiangalia mbavu zinalinda mapafu, zinalinda moyo na maini, vitu ambavyo ni muhimu sana lakini ni vidhaifu. Na mbavu kwa mwanamume na mwanamke, kumbe kila mmoja anapaswa kulinda mwenzake. Mume amlinde mke kwa sababu mke ni mdhaifu, mke naye amlinde mwenzake. Yaani hizi mbavu, kumbe mume na mke wanapaswa kulindana. Yaani ni ishara pia ya ukaribu ulioko kati ya hao wawili. Wao wana asili na hadhi sawa, ndio maana tunaona hali ya mbavu. Kwa hivyo katika Mwanzo 2:24 inaposema ondoka, ambatana na kuwa mwili mmoja, ama mwanzo wa ndoa, ni maneno muhimu sana ya agano la ndoa, kwamba ndoa ni zawadi ya Mungu kwa mwanadamu na imetakiwa na imeanzishwa na Mungu mwenyewe. An institution that has been begun by God himself. Pia katika ndoa hiyo ni kati ya mume mmoja na mke mmoja. Ndio maana imeandikwa, ndio maana mwanamume huondoka akambatana na mkewe na sio wake zake. Pia tunajifundisha kwamba ndoa haiwezi kuvunjika ikavunjwa, inadumu hadi kifo. Kwa hivyo mwanadamu aliwekwa katika shamba la Edeni, mahali pa furaha, karibu na Mungu. Mungu alimpa mwanadamu amri moja tu, hiyo 2:16, asile matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Mungu anataka mwanadamu afahamu kwamba uwezo wake una mipaka. Licha ya kwamba mwanadamu amepewa uwezo fulani wa kushirikiana na Mungu, lakini uwezo wake una mipaka. A human being has limits. Mwanadamu hawezi kufanya apendacho. Ndio maana Mungu anampatia sheria hiyo ya kwanza. Mungu anataka tujue mema na mabaya ni kujua yote. Mungu peke yake ndiye anayejua yote. God is all knowing, ambapo ni tabia mojawapo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwanadamu hapaswi kujua yote. Na ndio maana hata katika upevu wetu wa akili leo ama kizazi hiki bado hatutamfikia Mungu na hatuwezi kumfikia Mungu. Bado atabaki kuwa Mungu. Ni akili kidogo tu, asilimia kidogo ya mwanadamu ambayo imeweza kutumika, bado haijatumika yote. Kwa hivyo wapendwa watu wa Mungu, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili kinamalizikia na mstari wa 25 ambapo tunaambiwa wote walikuwa uchi lakini hawakuoneana haya. Maana ya uchi hapa ni uhusiano mzuri, kumaanisha mwanadamu alikuwa na uhusiano mzuri na muumba wake. Wakati huo wako na furaha ya kusimama mbele ya muumba wao, hawana wasiwasi. Lakini baadaye katika sura ya tatu tunaona kwamba wanagundua wako uchi kwa sababu uhusiano wao utakuwa umeharibika. Kwa kawaida mume na mke wanapokuwa chumbani hawaambiani toka nivae, toka nibadilishe, ishara ya uhusiano mzuri walio nao. Kwa hivyo katika maisha haya ya Kikristo, maisha haya ya imani, tunapaswa kuwa uchi mbele ya Mwenyezi Mungu, yaani tuwe na uhusiano mzuri pamoja na Mwenyezi Mungu. Tutakwamia hapo kwa leo, na karibuni tena katika mchakato wa mfululizo wa masomo yetu juma lijalo, ili Mungu aendelee kuongea na sisi katika neno lake. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo, sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Tuwe tayari Kulipokea neno la Bwana. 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 Tuwe tayari kulipokea neno la Bwana.